Jana Atwoli atuacha ujinga. Na ni birthday yake leo.
Maze.
This boy.
Mambo sukari sukari.
Sasa tunazo dakika 12 kabla ya kuondoka. Hii ni Radio 47 na TV47. Kabla ya kuangalia wanasemaje wadau kwenye mitandao mbalimbali. Bwana anasema pale, halo, napenda sana kauli zenu mabingwa.
Asante.
Alafu nyingi ni saizi, angalia call a friend, call a friend, wamechangamka. Manake alipoanza Shatta wakaona gumu kwa nini, wakaogopa, lakini walipoona maswali kumbe ni mepesi, sasa wanaanza kurusha, sio? Unasikia kama jamaa anasema call a friend, Hassan Arani ametuma hizi zinachukuliwa za wiki ijayo, sio?
Hizo
Andrew naona hapa ametaja Deno Pogba, ni nyingi zinazidi kumiminika. Kabla ya kupokea simu za Bashiri Game, Papa Rocho, ubashiri wako unaonaje hii mechi Spurs na Liverpool?
ndio.
Manake zimebaki dakika 7 sasa hivi.
Aha.
Forest inaongoza mawili ugenini kwa Spurs.
Ndio.
Spurs inaenda Anfield weekend, Anfield nipate ushindi ichukue taji. Unaonaje mechi?
Hamna lingine. Liverpool atapata ushindi kwa sababu sasa Liverpool ashaanza sherehe na kuweza kilele cha sherehe zake zitakuwa ni ushindi dhidi ya mwana Tottenham. Na kitu ambacho kama kuna timu ambayo imesuasua sana msimu huu ni huyo mwana Tottenham. Ni baadhi ya timu ambazo mimi sijaelewa shida ni nini. Wamebadilisha kocha, wamebadilisha kiwanja, wamebadilisha wachezaji. Yaani sijui watabadilisha mpaka jina. Ndio labda utaweza kurejea tena kama mababe katika ligi. Ni timu ambayo mimi sijaielewa.
Don't rule out the injuries Tottenham has had, yeah? At some point Tottenham imekucheza na watu wengi.
Lakini sio msimu huu peke yake.
Like almost the entire team
Kila timu ina injury.
Mimi hata si msimu huu peke yake.
Tottenham imekuwa injured, like hawana back line.
Unajua Tottenham walibadilisha mpaka uwanja.
Na kuna kipindi kweli unavyosema na wachezaji wakarudi rudi, baadhi yao wakarudi. Nafikiri anawazia Europa. Ningetamani sana kuona kikosi alichokiweka. Chelsea Everton
Chelsea Everton pale ni GG kwangu. Hata nilikuwa nimeulizwa hapa na Nyaringita akitupatia ile ubashiri wetu. Hapo nimeweka over 2.5. Hapo sababu over 2.5.
over.
Hiyo ni game mimi naweka over 2.5.
Una imani na Chelsea?
Niko na imani mabao yanafungwa.
Well,
Sijasema nani atashinda.
Manake wewe ngoja. Si alikataa mambo ya GG, mambo mepesi mepesi. Sasa hizi ndio ameamua kurukia GG.
amerudi tena huko and as it is.
Sasa unajua mwalimu huyu mkufunzi huyu akishinda mara mbili si lazima uanze kufuata hiyo barabara bana.
Unaonaje Bournemouth Man U?
Asante. Well, it will be a Bournemouth win for one reason that I've told you, every English manager mwenye ako Europe sahii ashapeleka akili yake Europe. There is no way atakuja kurisk vijana kwa game haina maana. Hata Chelsea must win against Everton because right now is with Nottingham winning wameenda number 6.
Wamepanda juu.
Unaona, Chelsea imerudi number 6, and if they want to play in the Champions League they must get to the top 5, and that means not losing a game in the Premier League.
Na
The remaining 5 games hakuna game wanapoteza in between.
Man City Aston Villa wanacheza kesho.
I think it should be a Man City win.
Man City.
Yes, because hapo juu tumesema you blink you miss.
Lakini we unatumia dawa gani ubashiri wako?
Ukiblink umeband.
Manake inaonekana
Usitutumie kama
kamuti kaa vijana.
Akafanyi.
Saizi hakuna mtazamaji na msikilizaji atafuata bet slips zao hapa.
hapana.
Kitu ya kwanza ni ukijua kama for example ukiingia Mozzart, zile market ziko ni mingi, beyond kichwa na draw, unaelewa? Kuna hizo market za GG, kuna market za over, unaelewa?
Tafuta kwengine huku. Oh.
Markets ni mingi zenye unaweza ekelea. That way diversify.
Lakini ile weekend kwa Landa ameamua GG azitokee.
Zinaungua zote ni
And also
Unakuta City imepiga Everton 2-0.
maze.
you have, lazima uangalie vile nakwambia saa hii, Kama unajua game ya Arsenal watacheza na Crystal Palace, you can clearly expect to see a training squad. Training ina, yani ni, utapata Merino anacheza midfielder kama hii game ya Ipswich, because they are trying now to prepare for PSG.
Naam.
They know Partey will not be there. So right now Merino ameanza kuchezeshwa midfield, so you expect a rotation of those such squads.
Naam.
Una get? Meaning kama kuna kijana kama Bukayo vile aliumizwa game ya Ipswich, don't expect him so that way unajua hapa si expect mabao.
Atapumzika to play.
Unachambua tu hivyo pole pole then unaekelea.
Na majiji kwa mbali na unaangalia labda ni London Derby na umuhimu wa mechi yenyewe because Arsenal wanajua hii ligi
Ni ukweli. It's gone.
Imeenda.
position 2 last ni ile tu kucement position 2, sio?
Exactly.
Huyo ni Shatta Bway aka Master aka kijana ambaye hataki kuharibu senti kwenye Mozzart Bet.
Master.
Vijana, kindly learn from the best.
Anavuna.
Tunaangalia, tunasoma.
Tupate simu kama mbili tatu, sio?
Kadhaa hivi.
Tuma neno bao.